Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba swali langu namba 5 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, Mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Serikali imeendelea kusimamia masuala ya nidhamu katika utumishi wa umma kuzingatia matakwa ya kifungu namba 6 kifungu cha kwanza ba cha Sheria ya Utumishi wa Umma sura ya 298 ambayo kimewapa mamlaka wakuu wa taasisi kusimamia masuala ya nidhamu kwa watumishi walio chini yao pale wanapokiuka kiapo cha ahadi ya uadilifu. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia uvunjifu wa maadili katika utekelezaji wa majukumu ikiwemo utekelezaji wa miradi ya maendeleo, serikali imeendelea kuwachukulia hatua mbalimbali za kinidhamu watumishi wa umma wanaotumia vibaya fedha za miradi ya maendeleo ikiwemo kuwasimamisha kazi na kuwaanzishia masuala ya kinidhamu. Mathalan, katika kipindi cha Julai 22 hadi Disemba, Julai 2022 hadi Disemba 2023, TAKUKURU ilifuatilia matumizi ya rasilimali ya umma kwenye utekelezaji wa miradi 2541 yenye thamani ya shilingi trilioni 8.26, ambayo miradi 467 ilibainika kuwa na mapungufu mbalimbali ikiwemo uvujaji na kutokuwepo kwa thamani ya fedha. Kutokana na matokeo hayo, hatua kadhaa zilichukuliwa kwa mujibu wa sheria kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329, ikiwa pamoja na kuanzisha uchunguzi kwa miradi 274 ambayo watumishi 51 walichukuliwa hatua za kinidhamu.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, nimesikia majibu ya naibu waziri, niseme kwamba sijaridhishwa. Nataka kuuliza maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Naibu Waziri. Pamoja na kwamba watumishi 2000 na kitu
Mheshimiwa Maganga, subiri kidogo. Hujaridhishwa kwa maana ya kwamba jibu la Mheshimiwa Waziri halijajibu swali lako? Maana kazi yangu kusimamia kanuni hapa mbele, ili kama unaona swali lako halijajibiwa kikamilifu huwezi kuuliza maswali ya msingi, maanake jibu halipo.
Ndio nataka niulize maswali mawili. Hapana, nipe nafasi Spika niulize maswali mawili, labda nitapata majibu.
Sasa inabidi wewe umeridhika na haya majibu ndio uulize kwamba haya majibu yaliyoko hapa, lakini bado una maswali ya nyongeza. Kwa hiyo endelea mheshimiwa, nimeelewa kwamba umeridhika na majibu, sasa unataka kuuliza maswali yako ya msingi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumuuliza naibu waziri kwamba pamoja na watumishi 2000 na kitu hao waliobainika, nataka kujua wangapi ambao wamefungwa kwa ajili ya makosa ya kutuhujumu wananchi. Pamoja na Mheshimiwa Rais anatafuta pesa anapeleka kwenye miradi ya maendeleo, lakini na wewe ni mashahidi umesema kwamba watu 2000 na kitu walibainika. Wangapi sasa walioko magerezani mpaka sasa? Lakini swali la pili, hamuoni sasa ni wakati mwafaka serikali ya awamu ya 5 ilitangaza kwamba itengeneze magereza ya watu mafisadi ambao wanabainika ili wasiende moja kwa moja mahakamani, wakae kwenye lockup za mahakama ya mafisadi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, swali la kwanza liloulizwa na Mheshimiwa mbunge la kutaka kujua wangapi wapo magerezani. Mheshimiwa Spika, naomba nisiwe mwongo mbele ya bunge lako, naomba nijiridhishe juu ya idadi kamili ili niweze kuja kumwambia Mheshimiwa mbunge na bunge lako. Swali la pili juu ya utengenezaji wa magereza maalum kwa ajili ya hawa wanaohujumu uchumi wetu. Nadhani jambo hili linategemea zaidi, Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa fedha ili kuweza kutekeleza azma hiyo ya viongozi wetu kama ambavyo iliahidiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa atatekeleza yale yote waliotangulia kabla yake na ya kwake yeye ni kuandaa Tanzania anayoitaka. Asante sana.
Asante sana Waheshimiwa Bunge, jibu alilotoa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa swali la nyongeza la kwanza linalohitaji takwimu Yuko sawa kabisa, kikanuni inaruhusiwa Mheshimiwa Waziri kutoa majibu baadaye yale yanayohitaji takwimu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge atakupa takwimu Mheshimiwa Naibu Waziri. Josephine Genzabuke.
Asante Mheshimiwa Spika. Tunafahamu kwamba baraza la madiwani ni mamlaka ya nidhamu kwa watumishi ngazi ya halmashauri. Je, mkurugenzi ana mamlaka ya kutengua maamuzi ya baraza la madiwani pale wanapobaini kwamba watumishi wamefanya makosa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, maamuzi ya baraza la madiwani hayapingwi na mtu yoyote, na maamuzi hayo ni maamuzi yaliyokamilika ikiwa yamefuata taratibu, na kama kuna mtu yoyote ambaye hatoridhika na maamuzi hayo, basi taratibu za kisheria zimewekwa wazi ili kuweza kutengua maamuzi hayo, na sio mkurugenzi kujipa mamlaka juu ya maamuzi yanayofanywa na baraza la madiwani.
Mheshimiwa Amina, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri, lakini niongezee kwenye jibu alilolitoa kwa Mheshimiwa Ngezabuke. Kamati ya uongozi inapojigeuza kuwa kamati ya halmashauri, inapojigeuza kuwa kamati ya nidhamu, katibu wake ni mkurugenzi na wajumbe ni wale madiwani. Sasa haiwezekani katibu na ile kamati wamefanya maamuzi halafu katibu akaenda akageuza. Kama kuna mabadiliko hayo, basi angepaswa kurudi tena kwenye kamati ile ile ili waweze kugeuza. Kwa hiyo tutajaribu kulichukua, Mheshimiwa Spika, kushirikiana na TAMISEMI tulifuatilie tuone kilichotokea hasa ni kitu gani. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.